Exclusive.
Ndugu zangu, hapa ni Kawajense, nimekuwa mwenyeji wa Mpanda, mkoa wa Katavi. Mimi ni Stanislaus Lambert. Napiga kahawa kidogo kutoka nyumbani kwa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Katavi, Juma Zuberi Homera. Mheshimiwa, tunashukuru sana kwa kutukaribisha nyumbani.
Asante sana.
Unajisikiaje na hali?
Timamu kabisa.
Jua baada ya mihangaiko kupata kahawa kidogo ya Tanzania ndio yenyewe.
Kahawa hii inatokea Mwese. Inatokea Mwese na Mishamo, kahawa ambayo imetimia.
Kwanza Mheshimiwa, tunakushukuru sana kwa kutupokea vizuri hapa na walau kutupa nafasi ya kuifahamu Mpanda.
Mimi nawakaribisha sana tena kwa sababu Mpanda kama mlivyoiona, Mpanda ni sehemu ambayo mmetembea, mmeona jinsi mji unavyokuwa kwa kasi na wananchi wake wanapambana kuhakikisha kwamba wanachapa kazi kwa bidii. Na kwanza katika sekta ya kilimo, kilimo tulikuwa tunalima katika hali ambayo kwa mazoea, lakini sasa hivi wanalima kisasa zaidi. Lakini pia usafi wa mazingira, kama unavyoona kila ukipita sehemu watu wanafanya usafi na mazingira yanakuwa ni mazuri kabisa, na watu wanaendelea kufanya shughuli zao katika maeneo ambayo yako safi. Lakini swala lingine, uzalishaji wa chakula pia, kwa kweli kwa mwaka huu kazi imefanyika. Kwa hiyo kama tulizalisha mwaka jana 45%, safari tunaweza tukazalisha zaidi ya 80%, kwa sababu tayari maeneo mbalimbali ya mazao ambayo tukolima ni kweli uzalishaji umeongezeka sana. Kwa hiyo kwa kweli mbali na hivyo, swala la kipato cha mtu mmoja mmoja, kwa kweli wengi wanajishughulisha sana na shughuli za kipato, na mpaka hivi sasa ninavyozungumza ni kwamba katika mkoa wetu wa Katavi hata swala la changamoto ya uhaba wa chakula hakuna. Yaani watu wote wako vizuri, na kama unavyoona watu wa Katavi wana afya njema. Hata wewe mwenyewe Lambert hapo unaona ulivyokuja ulikuja mwembamba, lakini sasa hivi umeongezeka kilo 2. Kwa hiyo ni jambo kubwa ambalo limeonekana. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine ni kwamba kwa kweli watu wanapata chakula vizuri, na sio hivyo tu, ninavyozungumza ni kwamba mahindi ya mwaka huu yameanza kuvunwa, kwa watu wameendelea kupata chakula kipya cha mwaka 2020.
Kwenye swala la kuku tulipita kidogo soko kuu Mpanda. Wafanyabiashara kwanza wanakupongeza sana kazi unayofanya, wanasema huwa unapita pale mara kwa mara kuwasalimu. Hawa wafanyabiashara wa kuku, ombi lao moja kubwa wametuambia tuje kukwambia uwasaidie kwenye swala la uzoaji wa manyoya, yani zinazobaki kama taka. Kumekuwa na changamoto wa watu wanaopaswa kuzoa taka zile pale sokoni kuchukua muda mrefu sana kwenda kuzoa taka.
Tunatarajia kuwa na mradi mkubwa sana kuhusu taka ngumu na taka nyepesi, yani taka maji. Kwa hiyo ni mradi wa zaidi ya bilioni 8 ambao tunaenda kujenga maeneo makubwa kwa ajili ya kuweka maji taka, lakini pia na taka ngumu, lakini pia kununua magari kwa ajili ya kubeba maji taka, lakini pia na magari kwa ajili ya kubeba taka ngumu. Kwa hiyo ni mradi mkubwa ambao tunatarajia kuutekeleza wakati wote kuanzia mwezi wa 7. Kwa hiyo maana yake ni kwamba kwa sasa hivi tunaendelea kuhamasisha hawa mabibi afya na mabwana afya waweze kuhakikisha kwamba usafi unafanyika katika maeneo yao. Kwa namna moja au nyingine, sisi kama viongozi na wananchi wa Mpanda, kwanza lazima tujue wajibu wa kuzoa taka ni nani, kwa sababu kuna timu ameiunda ambayo inafanya kazi kwenye masoko haya ya kufanya usafi. Kwa hiyo kama kuna changamoto kama hii, kwa kweli tutaifanyia kazi kwa haraka ili wananchi waweze kufanya biashara zao katika sehemu ambayo inatia moyo kwa kweli, kwa sababu ukifanya biashara kwenye maeneo ambayo hayaridhishi, changamoto yake ni kubwa, na changamoto kubwa inajitokeza pale ambapo watu wanashindwa kuwa na chakula kilicho bora kama watafanya biashara kwenye maeneo ambayo sio mazuri sana.
Naibu Waziri alikuwepo hapa kwa ziara ya siku moja, akasifu sana juhudi za mkoa hususan chini yako kwamba maeneo mengi yamepita hakuona uundwaji wa kamati mahususi inayohamasisha masuala ya utalii. Hebu tuambie kuhusiana na utalii wa Katavi na nini ilikuwa msukumo wa wewe kuwa na kipaumbele hicho cha kuhamasisha vivutio.
Kwanza niseme tu kwamba mimi mwenyewe napenda sana uhifadhi, kwa sababu nilitoka wilaya ya Tunduru ambako kuna pori la akiba la Selous, saizi ni National Park. Mheshimiwa Rais kaipandisha hadhi, imekuwa hifadhi ya Nyerere, ya taifa ya Nyerere. Lakini pia ukiangalia katika eneo hili tunahitaji sana kufanya uhifadhi, kwa sababu uhifadhi unaongeza pato la nchi, uhifadhi unaleta mvua, Uhifadhi unaleta hali ya hewa nzuri, uhifadhi unaleta uchumi katika nchi yetu. Lakini unajua hata uhifadhi huu ukiwa hauko vizuri, changamoto kubwa itakuja, mvua zitatoweka, jangwa litatokea. Kwa hiyo ndio maana tunajitahidi sana kuweka uhifadhi, lakini hata wanyama pia watakuwepo wengi ambao watakuwa ni kivutio cha utalii, na serikali itapata fedha za kigeni na tutaweza kujenga miundombinu mbalimbali ambayo Mheshimiwa Rais kwa sasa anaendelea kuijenga, kwa mfano standard gauge, kwa mfano ile bwawa la Nyerere. Lakini sio hayo tu kwamba ukiangalia ununuzi wa ndege, hivyo vyote ni fedha zinazotokana kwenye utalii, zinazotokana kwenye uhifadhi, zinazotokana kwenye misitu. Kwa hiyo mambo haya yote maana yake ni kwamba yanategemeana. Kwa sisi kama viongozi lazima tuhakikishe kwamba, na ndio maana mkoa wa Katavi ni wadau wakubwa wa uhifadhi, na ndio maana tunahifadhi kwa juhudi zote. Maeneo ambayo yanavamiwa na wananchi tunawatoa kwa kistaarabu, tunawatoa, tunawapeleka sehemu nyingine, tunawapa mashamba, wanalima. Sehemu ambayo tunajua hii ni osharoba, wanaondoka wanakwenda sehemu nyingine. Hiyo ndio dhamira kubwa ya serikali yetu. Hatutaki tumnyanyase mkulima, lakini asiingie sehemu ambayo haifai au haitakiwi kwa ajili ya kufanya shughuli za kilimo. Kwa hiyo sisi kwenye mkoa wetu uhifadhi ni mkoa wa sita kwa uhifadhi Tanzania nzima. Maana yake ni kwamba tuna uwezo mkubwa wa kuweza kuongeza pato la taifa kwa kutumia uhifadhi. Ukiangalia Katavi National Park ndiyo yenye viboko wengi zaidi ya 7,000 wako Katavi National Park. Na ndio maana viboko wengine wako hapo jirani. Kwa hiyo maana yake ni kwamba viboko ni wengi, hilo la kwanza. Lakini jambo la pili, tunao tembo wakubwa kuliko hata hifadhi zingine. Tunao twiga wakubwa kuliko hata hifadhi zingine. Tunaye twiga mweupe ambaye yupo ndani ya Katavi National Park, lakini tunao simba weupe. Ukiwaona simba ni weupe wako pale Katavi National Park. Lakini tunaye chui mwenye aibu. Chui mwenye aibu ni kwamba akikuona anapanda juu ya mti, anatulia. Kwa hiyo anakuonea aibu. Lakini sio hivyo tu, tunao masokwe. Sokwe wale sokwe wakubwa waliofanana na sisi zaidi ya 98%. Kwa maanake sokwe yule kibaya zaidi, swala kubwa tu ni kwamba yule sokwe hapigi mswaki. Lakini sisi wa Tanzania au sisi binadamu tunapiga mswaki, lakini yeye hapigi mswaki. Sasa anapiga mswaki kwa kutumia yale mazao ambayo anakula. Lakini sio hivyo tu, tunao maji ya mto Mapacha ambao sasa hivi pale tunataka kutengeneza ka center kwa watu kuja kutalii, kuja kupika chakula, wanafanya mambo yao, wanakunywa maji ya mto Mapacha, wanahamasisha shughuli za maendeleo, mambo yanakwenda vizuri. Lakini jambo lingine, tunayo fukwe nzuri ya Ziwa Tanganyika ambao ukifika kule tunataka tuanzishe mashindano makubwa kule ziwani ambao watu watakimbia na maboti, watu watakimbia na mitumbwi, watu watakimbia kuogelea, watakimbia mchangani na kadhalika. Lakini mbali na hivyo, ukiangalia maji ya moto yanapatikana pale Mpimbwe, ambao maji yale ya moto yanaweza kuivisha hata mayai. Kwa hiyo mayai yanaiva pale, unaweza kwenda na yai lako ukalichemsha, ukaliweka pale kwenye chemchemu likaiva ukala. Maji ni ya moto sana. Lakini ukiangalia katika mkoa wetu wa Katavi tunayo daraja la Mungu. Daraja la Mungu liko katika misitu ya Tongwe Mashariki. Ukipita kwa juu huwezi kuona chochote, maji huyaoni, hata mvua inyeshe kiasi gani, maji yanapita chini kwa chini, magari yanapita juu.
Kwa ndugu zangu, hayo ni kwa ufupi tu kuhusiana na utalii hapa Katavi, na ilituchukua takribani dakika 20 na hivi kama si nusu saa kufika kwenye hifadhi yenyewe. Ni kilomita 36 tu kutoka hapa mjini mpaka kwenye hifadhi.
Jirani sana.
Kwa hiyo inakuchukua muda mfupi kwenda kuona vivutio hivyo. Mheshimiwa, sisi tunashukuru sana kwa ukaribisho wako hapa.
Tunatarajia lakini pia kujenga hoteli kubwa kupitia wenzetu wa TANAPA.
Bwana, hilo muhimu.
Kwa hiyo tayari mwaka huu mwezi wa 7 tunaanza kujenga hoteli kubwa kwa ajili ya watalii. Ili ni kutekeleza agizo la Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari John Pombe Joseph Magufuli, ambaye ni rais wetu kipenzi kwa sisi watu wa Mpanda na mkoa wa Katavi kwa ujumla.
Ndio.
Kwa hiyo tunajenga hoteli pale, mwaka huu tutaanza na mwakani maybe tutakuwa tunamaliza. Kwa hiyo maana yake ni kwamba ni hoteli kubwa ambayo itakuwa ina uwezo wa kuhifadhi watalii wa kutosha, na mwaka huu utalii utaongezeka kwa sababu tayari tuna ndege ambazo zinatua Mpanda kwa wiki mara tatu. Siku ya Jumanne ndege inatua, siku ya Alhamisi na siku ya Jumamosi, na ndege inajaa kila siku. Watu wanakuja, wanasafiri, wanaenda Dar es Salaam na kurudi. Na wakati wote tunaanza ruti ambayo itaanza Dar es Salaam, Mpanda, Mwanza, Dodoma, Dar es Salaam. Kwa hiyo ni ruti ambayo pia itakuwa ni ya kuridhisha, lakini tunakaribisha watu ambao wanapenda kuja kuwekeza, kwa maana kutoa jet fuel pale kwenye sheri yetu hapa katika hapa kwenye uwanja wetu wa Wa ndege wa Mpanda.
Ndio.
Watu kama watakuja kuwekeza jet fuel, mafuta ya ndege, tunawakaribisha sana waje wawekeze, kwa sababu tunataka tupate mafuta ya ndege pale ili tuwe tuna uwezo sasa wa kwenda sisi wenyewe Kalemie, ambayo sehemu ya jirani, nchi jirani Kongo, kwa ajili ya kwenda kuchukua bidhaa mbalimbali na kuleta hapa na hapa kupeleka kule.
Okay. Safi sana. Sawa. Tunaelekea uchaguzi mkuu mwaka huu. Mmejipangaje Katavi, na labda cha kuwaambia wananchi wa Katavi na Watanzania watakaokuwa wanafuatilia uchaguzi hapa?
Uchaguzi Katavi, nadhani mpaka hivi sasa uchaguzi utakuwa huru na wa haki kwa upande wa mkoa wetu wa Katavi. Lakini swala namba 2, watu watapiga kura kwa uhuru. Swala namba 3, usalama utaimarishwa. Swala namba 4, matokeo yatatangazwa salama salmini na uchaguzi utaisha salama salmini kwa mkoa huu wa Katavi.
Asante sana.
Hayupo mtu atakayekuwa anaweza kuchanganya midomo yake au kuchanganya miguu yake au kuchanganya masikio yake kwenye ardhi hii ya Katavi. Kwa hiyo anatakiwa afuate sheria, taratibu za nchi, maelekezo ya serikali iliyoko madarakani mpaka hapo tutakapokuwa tumefika muda mwafaka. Nachoshukuru wananchi wa mkoa wa Katavi wanaelewa rula ni nini na peni ni nini. Kila kitu kiko wazi, na ndio maana nasema hapa watu wametulia kama maji ya mtungini. Kwa hawana shida. Kama kuna mtu atakuwa anaonyesha kwamba anataka kujikuna, basi tutakutana barabarani, ambayo sasa kule barabarani atakutana na rula, na rula sasa inaweza ikamnyosha, na ikimnyosha anaanza kulialia na kuomba msamaha.
Au vipi?
Kwa hiyo mimi ninachojua kwamba kwa mkoa wa Katavi yani itakuwa baridi kabisa na mambo yataenda salama kabisa.
Asante. Hivi Mheshimiwa, unafikiria kugombea mwaka huu?
Sifikiri kugombea kwa sababu kazi aliyonituma Mheshimiwa Rais bado sijaimaliza. Unajua unaweza ukaharakia ukawahi sana kitu fulani. Mfano mimi nahitajika sana jimboni kwangu. Wananchi wanahitaji nikawatumikie. Wananipenda sana. Wananihitaji sana. Lakini mimi nimepewa heshima kubwa na Mheshimiwa Rais ya kumwakilisha hapa Mpanda, kumwakilisha mkoa wa Katavi. Bado sijafanya yale ambayo yanayotakiwa kufanyika ambayo Mheshimiwa Rais anataka niyafanye.
Kazi haijaisha.
Kwa hiyo nikiwa na haraka kutoka leo hii nitoke hapa nikagombee, niende si na Mtumbo, niende wapi, naomba wananchi wao watulivu, wanivumilie. Kama kweli wananihitaji, Mungu akipenda tutakutana mbele. Lakini ninachoamini kwamba acha nifanye kazi ya watu, nifanye vizuri, nikamilishe kazi hizi. Haziwezi kuisha, lakini kwa kiwango fulani natamani nifikie yale malengo ambayo nimeyaweka. Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba tuna mambo mengi tumejiwekea, acha tuyatekeleze. Wananchi wa huku kwenye hilo jimbo ambalo wananihitaji wavumilie. Muda ukifika nitakuja. Kama kweli wananipenda wanisubiri.
Mheshimiwa, mimi naamini hatuwezi kumaliza kuzungumza kila kitu. Karibuni sana Mpanda ndugu zangu, karibuni kazini, karibuni sana site. Na mkuu wa mkoa Juma Zuberi Homera aliwahi kueleza kwamba yeye hana mazungumzo mengi sana kwa mwekezaji. Njoo, hakuna sijui nini mizunguko, njoo uwekeze, uwe na plani yako, ni kweli inatekelezeka. Sasa hivi wanapanda pia mikorosho hapa, panda kwa wingi sana, zaidi ya miche 600,000 imeshapandwa eh?
Tumepanda miche 600,000 na mwaka huu tumepanda ekari 20,000.
Ndio.
Mwaka 2018-19 tulipanda miche ekari 12,000.
Ndio.
Mwaka 2019-20 tumepanda hekari 20,000. Kwa hiyo 12,000 jumlisha 20,000 unapata 32,000 ambazo zitatoa zaidi ya tani 25,000 mpaka 20,000 baada ya miaka miwili mitatu mbele.
Nyingi sana.
Lakini pia shule zote za sekondari ndani ya mkoa wa Katavi tumepanda hekari zaidi ya 1,000 ambayo sasa hivi manake shule zote za sekondari na msingi mkoa wa Katavi tumepanda mikorosho mipya.
Sawa.
Lakini pia tumepanda ufuta hekari 5-5. Lengo ni kwamba shule ziweze kujitegemea kwenye baadhi ya mambo. Lakini mwaka huu dhamira yetu sasa kuelekea mwaka 2020-2021 tunatarajia kupanda hekari 34,000 ambayo ni kwamba itakwenda kupeleka sasa mpaka zaidi ya hekari 60,000 katika mkoa wetu wa Katavi na kuweza kuzalisha korosho zaidi ya tani 50,000 baada ya miaka 6.
Sawa sana.
Kwa hiyo na hiyo kahawa nazo tunapanda hekari, tunatengeneza kitalu cha miche milioni 1 Mikorosho milioni 1.5, miti mipeini ya baridi. Bahati nzuri Katavi kuna sehemu ya baridi na kuna sehemu ya joto.
Ah. Mm.
Kwa hiyo mipeini tumepanda mwaka huu ekari zisizopungua zaidi ya 34,000. Kwa hiyo safari pia tunaweza kutengeneza vitalu mwaka 2020-2021 kupanda zaidi ya ekari tena 35,000.
Asante sana.
Ya, na lakini pia niwakaribisha wawekezaji. Ukija kwangu hapa ni kwamba unapewa eneo, unaliandaa, tunakupa ekari zako.
Mm.
Kuna mtu mmoja anaitwa kampuni NG ya Njalu kutoka kule Simiyu, anajenga jineri hapa.
Mm.
Tumempa eneo bure, hatujamchacha hata shilingi 10.
Mm.
Kwa hiyo maana yake ni kwamba anajenga kiwanda na tayari anaenda kwenye hatua nzuri Njalu Silanga.
Mhm.
Kwa hiyo maana yake ni kwamba anajenga jineri, pamba itachambuliwa mkoani wapi?
Mm.
Katavi mwaka huu. Kwa hiyo na pia tumepata mwekezaji mwingine ambaye anakuja kujenga kiwanda cha furniture. Tayari tumeshampa eneo, hivi yuko njiani ameshaanza kusafisha eneo Vikonge. Kwa hiyo baada ya hapo kiwanda cha kutengeneza furniture, vitanda, viti, meza na kadhalika vya kisasa kabisa vitatengenezwa mkoani Katavi, na eneo tumeshampa bure. Lakini pia sio huyo tu, maana yake ni kwamba kila anayekuja tunamwambia unataka kuwekeza nini, kitu fulani tunampa.
Mm.
Na pia tuko mbioni kujenga kiwanda cha nyama pamoja na kiwanda cha pamba pamoja na nguo.
Tupigie tu mstari hapo ndugu zangu, kuna fursa nyingi Katavi kwenye masuala ya chakula kwa maana ya mazao, kama tulivyoeleza mazao ni mengi sana, lakini kuna fursa nyingi pia kama tulivyoelezwa kwamba unaweza ukawekeza pale uwanja wa ndege kwenye ujazaji wa mafuta ya ndege, kwenye uwekezaji mafuta ya ndege na kadhalika na kadhalika. Mnaweza mkaja hapa Katavi, milango ya Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa ipo wazi. Sisi tumekutana na foleni ya watu wa kuingia kuzungumza naye wakati wote. Mheshimiwa, sisi tunakushukuru sana. Labda kuna la mno la kuongezea, sijakuuliza, ungependa kulikazia?
Labda mimi niseme tu kwamba swala la ulinzi na usalama kwenye mkoa wetu ndio la kwanza.
Mhm.
Kwa wananchi waendelee kuendelea kusupport serikali, kutoa taarifa za wahalifu ili tuweze kuwashughulikia.
Mhm.
Hilo la kwanza. Lakini la pili ni kwamba safari hii kwamba watu wakuja kununua mahindi na mpunga waje kwa wingi. Tayari tuna vituo tumeviainisha vya kununulia mpunga na mahindi.
Mm.
Utanunua, utaondoa na mzigo wako bila shida yoyote. Hapa mkoani Katavi tunatarajia kuzalisha mahindi tani 400,000 mpaka 500,000, mpunga tani 290,000 mpaka 300,000.
Mhm. Mm.
Alafu tunazalisha miwa tani 6,000. Uwele pamoja na mtama pamoja na ulezi tunazalisha tani 6,000. Lakini tunazalisha pamba tani 30,000. Lakini pia tunazalisha karanga tani 43,000.
Okay.
Kwa hiyo tunazalisha alizeti tani 16,000.
Mm. Mm.
Tunazalisha ufuta tani 16,500.
No.
Maana yake ni kwamba kwa mazao ya ufuta, alizeti na karanga ni stakabadhi ghalani.
Mm.
Lakini kwa mazao ya mpunga pamoja na mahindi hayo tuna vituo maalum vya kununulia. Mfano ukifika hapa Kasekese, Mwamkulu, Vikonge, Uruwira, ukienda Ugala, ukienda Mpimbwe, ukienda Chamalendi, tutakuwa na vituo maalum vya kununulia mpunga na mahindi.
Mm. Mhm. Ndio. Mm. No. Sawa sawa.
Lakini swala la pamba na tumbaku lina mifumo ambayo tumeiweka. Kwa hiyo tunataka tutaweka wazi zaidi baada ya kuona hii jineri hapa kama imekamilika au la. Isipokamilika tutajua namna gani jinsi ya kuweza kuendesha masoko kama ilivyokwenda mwaka jana.
Mm. Mheshimiwa,
Tumbaku tunazalisha tani 11,000 mpaka 12,000.
mimi naamini hatuwezi kumaliza.
Pamba.
Mambo ni mengi sana. Otherwise tunakushukuru sana kwa kutukaribisha na hongera sana kwa kazi nzuri.
Asante sana. Asante sana.
Asante sana.
Asante.
Okay. Ndugu zangu, kwa ufupi tu tutosheke na hayo aliyoyasema Mheshimiwa Juma Zuberi Homera kutoka hapa nyumbani kwake leo wakati tukiagana naye na tukifanya naye exclusive baada ya kuitembelea Katavi kwa takribani siku 5 hivi, tukitazama fursa zilizopo, tukitembelea kuja kutalii, tukizungumza na wananchi wa hapa, na baadaye mtawatazama kidogo kwenye vipindi vyetu vinavyofuata nini wamesema. Usiache kusubscribe kwenye YouTube channel yetu Dar24 News, Instagram, Twitter ni Dar24 News, na pia unaweza kunifuata mimi natumia Mkutubi 26 Stanislaus Lambert. Asante kwa Isa Manoti, asante pia kwa ndugu zetu Site TV, nao wapo hapa. Unaweza kutazama pia kwenye Site TV kipindi hiki ambacho kimeruka moja kwa moja kutoka hapa nyumbani kwa mkuu wa mkoa. Hadi wakati mwingine, kwa heri.
Exclusive.